Na kusihi tuandamane hadi tamati. Mbunge mmoja wa humu nchini ni miongoni mwa watu waliotapeliwa na washukiwa watatu waliofikishwa mahakamani hii leo. Watatu hao walikamatwa jana usiku wakiwa na noti bandia za takriban shilingi bilioni 1. Washukiwa hao raia wawili wa Mali na Mkenya mmoja wamefikishwa mahakamani hii leo na watasalia korokoroni kwa siku 15 huku uchunguzi ukiendelea. Raquel Muigai na uketo wa taarifa hiyo.
Yes, Your Honor.
Siku zao 40 zimewadia, uamuzi wao wa kujihusisha kwenye sakata ya kuzalisha pesa ukiwaweka matatani. Kwa mmoja wa washukiwa, afua ingetoka kwa Mola. Mahakama ikiamuru watatu hao, Abdoulaye Tamba Kouru na mwanaye Abdalla Tamba wa asili ya Mali na Anthony Magangi Munyiva mzaliwa wa Kenya, kusalia korokoroni kwa siku 15.
If such monies were to be released into the economy, would adversely affect our Kenyan economy. The respondents will be held as follows. The first respondent shall be held at Kileleshwa Police Station as prayed, the second at Kilimani Police Station, and the third at Pangani Police Station for the number of days that the officer has sought.
Ni noti ambazo zinaridhisha macho lakini ni bandia. Noti ambazo kulingana na maafisa wa uchunguzi ni zaidi ya takriban bilioni 1.
Ni kuibia Wakenya kwa njia ya kwamba wanaombea hao wapate pesa, lakini wanaombewa kupata umaskini.
Wale waliotaka kujitajirisha haraka wamesalia mdomo wazi, miongoni mwao mbunge mmoja humu nchini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maafisa wa upelelezi, mbunge huyo amepoteza takriban shilingi milioni 76, fedha alizopata baada ya kuuza mashamba na baadhi ya magari alizomiliki.
Kuna wale ambaye wamekoniwa na hawakuwa na habari, labda alikuwa anafikiria atachirika. Ofisi yangu iko wazi, hawakukuja na kulalamika. Hiyo nitawashughulikia, hata hawa watafesi hiyo offense ya kuchukua pesa kwa njia ya ulaghai kwa hawa watu wetu.
Tayari watu wanne wamedai kutapeliwa na watatu hawa, mfanyabiashara mmoja akipoteza shilingi milioni 14. Kwa sasa uchunguzi kuhusiana na sakata ya uzalishaji wa pesa unaendelea, maafisa hao wakitaka kufahamu ni vipi wawili hao wenye asili ya Mali walifaulu kusalia nchini kwa miaka kadhaa kwa njia isiyo halali. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.